Mtazamaji wa Maputa TV, umati unaoona mbele yako ni umati wa watu ambao wameshiriki katika mazishi ya ndugu Headman Mwashoga ambaye alifariki dunia akiwa anachezesha mpira uwanjani. Ndugu Headman Mwashoga bana alikuwa ni referee ambaye hapo zamani alikuwa anafanya, yeye alikuwa anacheza mpira, lakini baada ya muda fulani aliamua kuingia kwenye swala zima la urefari hapo mkoani Songwe, na kitu ambacho kimefanya watu wawe wengi hivi, kwanza lakini pia mbali na kuwa mtu wa kimichezo, alikuwa mtu wa watu. Nikisema mtu wa watu, tayari utakuwa unanielewa ni nini namaanisha, mtazamaji wa Maputa TV. Hii imekuwa kubwa kuliko kubwa yenyewe, ambapo nikisema kubwa kuliko kubwa yenyewe, haijawahi kutokea kwa mdau kama huyu kutembelewa na watu wengi hivi msibani. Na nikufahamishe tu mtazamaji wa Maputa TV, viwanja vya shule ya msingi Msanyila ndo mahali ambapo Headman Mwashoga aliweza kufariki dunia, na ni jirani kabisa. Yani tukio hili hapa unaliona ni jirani, uwanja huko mbele kule unaouona ndo huo ndo uwanja wa tukio husika, na hii imekuwa gumzo. Lakini baada ya hapo sasa, wana Mose family, familia ya Onesimo Mkonde, yani Mose family, waliungana kwa pamoja na umoja, wakaenda kwenye mazishi ya mchezaji huyo na refali huyo wa mpira wa miguu Tanzania na mkoani Songwe. Nikufahamishe tu mtazamaji wa Maputa TV, tunaendelea kukufahamisha matukio mbalimbali ambayo yanaendelea kutokea na kuhappen ndani ya mkoa wa Songwe. Na hii hapa imekuwa ni jambo la kutisha na kuumiza watu wengi sana, limewagusa watu wengi sana, ambapo refa huyu bana hakuwa na makuna watu, hakuwa na mambo mengi ya kwamba amekuzingua sio nini, hapana. Nilijaribu kuongea na mdau mmoja wa michezo Msanyila, akaniambia kwamba Headman Mwashoga kwa mara ya mwisho alikuwa ana mpango ligi kuu itakapokuwa inaingia mkoani Songwe, basi ni lazima yeye atashiriki na kuhusika kwa namna moja ama nyingine kwenye ule mfumo wa kuwa referee. Na mtazamaji wa Maputa, nikufahamishe kitu kingine kwamba umati huu ulikuwa ni katika kanisa la Moravian ushirika wa Msanyila, ambapo diwani wa kata ya Msanyila pia kwa majonzi mazito alikuja pia kwenye viwanja hivi na kusema mengi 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 ambayo yalikuwa ni ya kuwafariji na kuwatia moyo ndugu jamaa na marafiki waliofiwa na ndugu yao Headman Mwashoga. Na hii ni Msanyila kama nilivyokufahamisha, hii ni Msanyila ya wilayani Mbozi mkoani Songwe, na hii ni Maputa TV. Ili uendelee kupata taarifa zote muhimu, subscribe, like and comment ili uchakavu burudani uendelee kukusogezea habari zaidi. Na Headman Mwashoga bana, huyu ndugu yeye amefariki 2024. 2024 ndo mwaka aliofariki ndugu Headman Mwashoga, lakini muda aliozaliwa Headman Mwashoga alizaliwa mwaka 1972. 72 ndo mwaka 24 ndo amefariki. Na ukipiga hesabu kwa haraka haraka utagundua kwamba ndugu Headman Mwashoga ana miaka 52 ndo aliyoishi kwenye mgongo wa ardhi ya dunia. Na ifahamike wazi kwamba unapokuwa ulimwenguni, ndugu mtazamaji wa Maputa TV, unatakiwa ufahamu nini unafanya na utaacha nini kwa jamii. Lakini ndugu Headman Mwashoga yeye tayari ameacha historia na kumbukumbu kubwa sana kwa ndugu jamaa na marafiki, kwamba kwanza ameacha upendo, pili ameacha historia ya kisoka. Huyu tunaweza kusema amefia kazini. Na kitu ambacho unatakiwa kifahamu wazi kwamba ndugu jamaa na marafiki walioshiriki kwenye mazishi ya ndugu Headman Mwashoga wametokea vijiji mbalimbali.
wametokea vituo mbalimbali vya mkoani Songwe kwa ajili ya kuweza kushiriki mazishi ya ndugu yao huyu mwanamichezo nguli wa miaka mingi, ambapo kwa maelezo ya awali wanadai kwamba Headman Mwashoga ameshiriki michezo takriban miaka 30. Hivi can you imagine miaka 30 mtu yuko kwenye kabumbu, alafu wewe unaanza leo alafu unaacha kesho? Eh bana, na utafanikiwa lini? Hebu never give up. Utajua mengi sana kupitia Maputa TV, na hii ni moja kati ya taarifa muhimu ambayo ilipasa ikufikie, kwa sababu wewe ni mdau mmojawapo ambaye ni wa muhimu sana kwenye channel yetu nzuri ya Maputa TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment ili taarifa zote muhimu ziendelee kukufikia kwa wakati, kwani wewe ni mtu wa muhimu wa muhimu wa muhimu wa muhimu sana.
Baba yao amelala, tunafanyaje?
Bana, shuhudia kidogo.
Kwa kama michezo tukaona tukae tujadiliane, tukaomba kila kilabu ilete fedha. Hizi fedha zitakazopatikana kabidhiwe mama au Isaka mtoto wake. Hawa watajua watoto wanataka nini waende shule.
Asante sana, asante sana, asante sana.
Kwa hiyo nitaomba nisome rambirambi hizo kwa kila kilabu kwa heshima, na niwapongeze sana hawa vilabu, wametoa fedha nyingi, mtaziona hapa. Air Force kutoka Msanyila wametoa shilingi 10,000, naomba makofi mengi. Tusker kutoka Msanyila 10,000, Monaco kutoka Msanyila 10,000, 37,000. Hawa Monaco ni 37,000, lakini Kahawa 20,000, Barcelona wametoa 12,000, Yoso zote hizo za Msanyila, Yoso FC 12,500, Mapinduzi FC 24,500, Brazil 20,000, Ushirika 20,000, wataalamu Ruati ndugu zetu hawa wametoa 21,000, Vienna 37,500, Simoro Twiga kutoka Harungu 10,000, Pastors kutoka Itepula 15,000, Black Mamba kutoka Itepula 10,000, Vienna Heroes kutoka Isansa, Vijana Heroes kutoka Isansa 10,000, Liverpool kutoka Itepula 22,000, Tiger 7,000, Chui 9,000.